Hili neno ambalo niliongea wiki iliyopita, ibada ya kwanza nikaondoka. Hili neno ni la misingi ya maisha ya wokovu. Share na wewe last week, ibada ya kwanza nikaondoka, ni la kujenga misingi ya kiroho. Na ni rahisi sana mchungaji, hasa sisi wachungaji, and especially vision carrier, akiona response ya the following Sunday abadilishe hata akiwa kwenye pulpit hapa. Lakini mimi sitaweza kufanya hivi kwa sababu ninachoongea nikisimama hapa, ninaongea kwa sababu nimeomba nikathibitishiwa kwamba ongea ama fundisha hili, so I can't change. Kwa hivyo ninaendelea mimi, ninawafahamisha ujue, huwa tunaangalia response the following Sunday. Sawa. Ujumbe ulikuwa unasema, kichwa cha ujumbe ulikuwa unasema twaenendaje katika nyumba ya Mungu? Tunaenenda vipi katika nyumba ya Mungu? Na nyumba ya Mungu ni nini? Nyumba ya Mungu nikasema si mjengo tu, lakini nyumba ya Mungu ni sisi wanadamu. 2 Timothy chapter 2 verse 20. Wale mna notes zenu mliandika. Nyumba ya Mungu ni wanadamu. Leo nitafafanua zaidi kwa kipindi kifupi. Kwa hivyo nikasema sisi ni vyombo. Vyombo viko ndani ya nyumba ya Mungu. Kuna nyumba ya Mungu, mjengo huu umejengwa kama hivi. Lakini ndani ya nyumba hii ambayo ni ya Mungu kuna wanadamu. Wale wanadamu wana karama za Roho walizopewa na Roho Mtakatifu. Tarudia. Wale wanadamu ni watakatifu, wamegeuzwa, wamebadilishwa, wameokolewa na damu ya Yesu, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Ndani mwao wanazo karama za Roho Mtakatifu. Maandiko mengine utakaosoma utaona jinsi yatakavyoeleza, lakini kwanza niseme sema sisi ni vyombo, vyombo vindani ya nyumba. Na nyumba ambayo haina vyombo nilikwambia inaitwa ni nyumba tupu, haina kitu. Hao watu wakiwa vyombo ni wahudumiane. Huo ndio mwendo tumekuwa instructed. Paulo anapomwambia Timotheo, basi nitarudi, lakini nikikawia kurudi, angalia sana hao watu wajue jinsi wanavyoweza kuenenda. If I tarry, concentrate sana hao watu huko Waefeso wajue jinsi wanavyoweza kuenenda ndani ya nyumba ya Mungu, ndani na nje. Si Yesu asifiwe tu na haleluya. Kuna zaidi ya Yesu asifiwe na haleluya, ni mwenendo. Let's read Ephesians chapter 2 verse 19 to 20. Ephesians chapter 2 verse 19 to 20. Watu hawataki kufunzwa habari ya tabia. Ukifundisha mtu habari ya tabia ni kama umemgusa mboni ya jicho. Kwa hivyo huenda kesho usimuone tena. Sasa naongea na moyo wa mtu kidogo hapa. Mboni ya jicho Umemgusa. Watu sana wanataka kuachwana nao waendelee vile wanavyotaka wao. Lete mawazo yako hapa tafadhali, naongea na wewe. Lakini sisi wachungaji tunapowaacha nyinyi washirika watakatifu wa Mungu mlio ni mwili wa Kristo, muendelee vile mnavyotaka nyinyi na mnavyopendezwa nyinyi, si vyema, tunakosea, maana tutatoa hesabu ya watakatifu wa Mungu. Tuliwasaidiaje wakati walikuwa na mahitaji? Tuliwasaidiaje wakati walihitaji kushauriwa? Je, tuliwashauri? Wakati walikosea, je, tuliwakanya? Wakati walikuwa na makosano, je, tuliwaleta pamoja tukasuluhisha matatizo yao? Aha. Wakati kuna mtu alikuwa ameumia moyo, je, tulikutana naye tukamfariji? Tutaulizwa sisi wachungaji. Na kama mchungaji hukufika, je, ulituma watu waende wamuone, waongee naye? Tutaulizwa. Lakini na sisi mara nyingine tukiingia ndani ya tabia zile mnazofanya si nzuri, hamtaki. Kwa hivyo si ajabu wakati unafundisha topic kama ile, watu kama wale usiwaone mpaka anafanya timing. Ukimaliza utamuona kanisani. Asante baba kwa kusema neno. Mmoja nilitamka maneno, nilisema vile ilikuwa. Na hivi anasubiri nyumba atapewa. Ndio ujue Roho wa Mungu akiamua kutembea katikati atembea. So Bwana tusaidie sisi wachungaji. And especially wakati mtu anatoa fungu la kumi zuri. Wakati mtu anafanya shopping ya mchungaji na anatembea uchi, it's a challenge to the servants of God. Wakati huyu mtu huwa anamfinya finya mkewe mashavu na kumvuruta, pastor anajua hiyo kwamba huyu baba haenendi vizuri kule nyumbani, lakini anaifunika funika, hataki kusema mwenendo wa watu, hataki kufundisha hiyo, maana ile shopping ya Naivas hatafanyiwa tena. Hapo ndio inahitajika mtu kama mimi ninayejua, maana Wednesday nilisema hata nikaitwa State House niende nipewe bahasha. I don't need it and I don't want it. Because what I am carrying is not for one term or two term. Bukaya bavuze. It is for maisha nako. Nimeibeba 43 years. I cannot surrender it for one term ama two term. Na bahasha ya white, either white, whether black, whether brown or green. Can't. But I pray for my president that God may grant him wisdom and understanding, fairness, practice rule of law, go by the constitution. That's what I am entitled, and I cannot change because of an envelope. The Bible entitles me to pray for the leaders, and I will do that. Lakini siwezi kugeuka mimi nisiwe mchungaji wa Kerimeli, niwe mchungaji wa Sembuleni na bahasha. Can't, baba. I am carrying something. Ufinendazika. Pastor Benjamin. Pastor Benjamin. Nyinyi watu eleweni. Na najua wewe unaelewa. Sikia nikwambie, upako ni zaidi ya kile kinashinda madaktari.
Amen.
Do I surrender that anointing with an envelope? Kama tasa nitamwombea apate mtoto ubashika.
Amen. Yes. Amen.
Then mimi naitwa Musyoka wa Nzui mimi.
Amen.
Then mimi Musyoka wa Nzui, amen. Ni surrender that anointing kama Samson.
Yes. Amen.
Yaani mimi nirudi kuwa mtu wa kawaida mimi? Dota senior dota siwezi bwana. Je, nikaenda nikapata hiyo bahasha, nikajijengea nyumba, alafu nikafariki after 2 weeks. Watu wa Mungu nyinyi. Tueleweni. Sasa kama hayo makubwa ninayoongea, wewe ndio utasababisha mimi nibeteshe mafundisho kwa sababu next Sunday hutakuja ibada. Unajua ni vizuri uelewe huyu mtu simama mbele yenu mimi ni mtu wa namna gani.
Amen. Eh.
Hii nimeinena kwa mtandao.
Amen.
Unafikiri watu wangapi watajua vile nilivyo? Hivyo ndivyo nilivyo.
Amen.
Miaka yangu kwa hesabu najua vizuri. It's almost 43 years now carrying it.
Amen.
Tangu nilikuwa mwalimu wa Sunday school. Do I compromise today? Haiwezekani. Mwaenendaje? Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa hivyo mjengo huu ni watu wa nyumba yake Mungu. Endelea. Mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Usiondoe tafadhali, weka hivyo. Tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Kama manabii walikataa dhambi, mimi na wewe tukatae.
Amen.
Kama mitume walikataa dhambi, mimi na wewe tukatae.
Yes. Amen.
Ni msingi, tuenendeje? Kama mitume waliombea wagonjwa, tuwaombee. Kama mitume walifunga, tufunge. Kama mitume walihubiri injili, tuhubiri.
Amen.
Kama mitume walikemea pepo wakatoka, watu wakakombolewa, tufanye hivyo, maana tumejengwa katika msingi huo.
Yes. Amen.
Kama mitume walipoona makosa, kama manabii walipoona wafalme wakifanya makosa, ofisi yao ilikuwa ni ofisi ya kurekebisha. Walitembea wakasimama mbele ya wafalme, wakamwambia mfalme, sikia, hakutanyesha mvua ila kwa neno langu, ila kwa neno langu. Uvaya kandaizai.
Amen.
Kama walifanya hivyo, sisi tufanye hivyo.
Amen. Amen.
Tumejengwa.
Amen.
Manabii hawakuondolewa pale. Kwanza ni manabii, ndio mitume. Huo msingi ndio tumejengewa hapo sisi.
Yes.
Tuenende hivyo. Tuenende hivyo. Huu manasi.
Amen.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Ha, marvelous. Twende. Twende. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Amen. Amen.
Lete mawazo yako hapa tafadhali.
Amen.
Nimekuomba sana utoke nyumbani kwako uje hapa. Niangalieni mimi. Mimi ndo naongea. Yesu ndiye jiwe la pembeni.
Amen.
Na katika mjengo huo sasa sisi wengine tumeundwa tukaunganishwa unganishwa.
Yes.
Matofali yanaunganishwa na simiti. Na hiyo simiti nayo si simiti peke yake. Mara nyingine na korogwa na mchanga, mchanga na maji, combination tegemea ngapi? Mara nyingine kuna mchanga, si Mara nyingine mpaka kuwe na mchanga. Ukisikia simiti imejenga ni lazima compulsory mchanga na maji, hiyo vitu viwili. Aha. Mara nyingine mchanga, maji, ile dust ile, mara nyingine kokoto, mara nyingine ile chip. Kama ni matofali yanatengenezwa ni chips, mchanga na maji. Concrete. Tegemea engineer amesemaje. Sawa eh? Na kupeleka.
Amen.
Sisi hatuna huo mkorogo mwingi. Tumeunganishwa tu na damu ya Yesu na kifo chake msalabani.
Amen. Yes.
Tik tik. Damu ya Yesu tik.
Amen.
Haleluya. Mungu akubariki baba kwa kuitikia kusema amen. Tik. Damu ya Yesu. Na hii damu ya Yesu haishi wala hainunuliwi.
Amen.
Ni nyingi mno, hata watakaozaliwa hii damu ya Yesu yaunganisha tu.
Amen.
Lakini maji haya ya kokoto na nini utasikia yameisha, leteni maji. Mbona mjengo ulichelewa? Maji yaliisha. Tulipoagiza ile truck, sijui ni truck lori, haikuleta maji. Ikabidi sasa wafanyikazi niwaambie waende sawa. Mjengo umelala. Huu mjengo wa Yesu baba waendelea kila uchao, maana damu ya Yesu ndiyo iliyotuunganisha. Damu ya ajabu sana. Simiti hii ni ya ajabu. Ya kwanza yaunganisha familia, yaunganisha Kindu, Mpeshi na mama Peshi ndani mwitu wene, yaunganisha. Haleluya! Maana kwa hii ni nyumba, ni family. Haleluya! Nuclear car. Alafu inaunganisha nuclear family na nuclear family, nuclear ya maiwa maina na nuclear ya tinti. Alafu tena inaunganisha another family Henry, inaunganisha another family Kulundu, inaunganisha another family Willingonde, yaenda kwa mzee Karisa. Sasa mjengo tayari, nasema haleluya. Sasa huo ni mjengo. Sasa ndani ya ule mjengo ndio wanaulizwa hawa family, mnaenendaje?
Amen. Amen. Amen.
Watasema amen. Mnaenendaje? Maana mshaunganishwa. Anasema mshaunganishwa, lakini baada ya kuunganishwa mnaenendaje?
Amen. Amen.
Jumapili twendeni kanisani, mmekuja. Linaungamanisha,
Amen.
linaungamanishwa hilo hekalu linaungamanishwa.
Amen. Yes.
Mmekuja nyumbani.
Amen.
Sikiliza vizuri, nakupeleka mahali taratibu, mtoto wa baba, pata msingi huu. Sasa Pastor Benjamin, kuna mahekalu mengine yana crack, mahekalu mengine yana crack. Hanga zenendo ufukunasa. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Kuna wa kufanana naye.
Nena na biti yangu, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana. Hey, hakuna wa kufanana na Baba, hakuna wa kufanana. Huya usimali na hakuna wa kufanana. Oh, haleluya! Na nikwambie hivi, kuna mafusine, haleluya. Kama jamii kule, amen, hawajaunganishwa vizuri, crack inaanzia home. Ikija church ndio crack inakuwa kubwa. Mijengo yenye crack. Bwana na wasaidie. Hopeland kusiwe na crack. Hopeland kusiwe na crack. Nasema Hopeland kusiwe na crack. Kama ni kuhudumiana tuhudumiane. Na kwenu church kusiwe na crack.
Amen. Amen.
Maana hii damu ya Yesu hii ikiunganisha yaunganisha kabisa. Haleluya. Hakuna Mhindi, hakuna Mzungu, hakuna Mwarabu, hakuna Mkamba, Mgunya, hakuna Mjaluo wala Mbaluya wala Mpokot wala Munandi Wala mafusina, wala Mdigo, wala Mduruma, wala Mgiriama, Mrabai, Mchonyi, Mkambe.
Amen. Yes. Aha.
Haleluya!
Amen.
Wala wa Mdavita amafuna.
Yes.
Damu ya Yesu ni damu Bwana, ikiunganisha imeunganisha.
Amen. Amen. Amen.
Alafu kuna plasta. Hii damu ya Yesu ni ajabu eh?
Amen.
Na unaona mijengo mingine amen, imebeba plasta. Ni ile ile damu yani.
Amen.
Dota. Ukiona mtu ameokoka mpaka amebeba plasta, ni ile ile simiti.
Amen.
We, alafu naomba weka simiti kali.
Eh.
Hii plasta iliyo simiti kali hata msumari hauingii.
Eh.
Damu hiyo.
Amen.
Hata leo sitaenda mambo ya rangi.
Eh. Amen.
Maana rangi ni mapambo.
Eh. Amen.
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 Wewe check check. Check check tu utaona kuna washirika wana plasta.
Amen.
Baada ya kuunganishwa ule mjengo ndi di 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 di.
Eh.
Amen.
Amen. Amen.
Plasta. Na nyingine ni kali.
Eh.
Mpaka drill.
Mm.
Yaani hao mpaka drill. Mpaka What am I saying?
Amen.
Kuna watu baba huwezi kuwatoa kwa wokovu kirahisi.
Yes.
Kuna watu huwezi kuwatoa kwa wokovu kirahisi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kuwatoa kwa wokovu kirahisi. Amen. Nasema amen. Mpaka siku ya mwenyewe parapanda itakapolia ndio utasikia.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Palasta.
Yes. Amina.
Ah, haleluya. Kila mjengo ndi kitu ni tutabadilishwa.
Amen.
Si tofali lile.
Eh.
Ah, si tofali lile.
Amen. Amen.
Si lile tofali lililojenga na ile damu. Ah, haleluya.
Ah. Amen.
Mwenendaji.
Amen.
Twende Waefeso. Bado dakika 7. Twende Waefeso. Uko Waefeso hapo? Tumeenda mpaka 12. Hiyo Waefeso tumeenda mpaka 12. Mpaka 22.
21.
Aha. Katika yeye mjengo, aha. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Mnajengwa amba fukatita.
Amen.
Wale mnaandika notes, this is present continuous.
Eh.
Mnajengwa.
Amen.
Kiingereza nasemaje baba?
Being built.
Being built. Being meaning is it not a continuation? Ama nimekosea lugha yenyewe?
Being
Being. Something which is being built means it's a continuous thing. Munajengwa katika
katika yeye.
to whom ye also are builded together for an habitation, in a habitation of God through the Spirit. Tunajengwa, tunaendelea kila siku, kila uchao, kila siku, kila uchao tunajengwa.
Amen. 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 Amen.
Uwe msichana, uwe mama, uwe baba, uwe mchungaji, askofu, kila siku tunaendelea kujengwa.
Amen.
Wengine wanaunganishwa, lakini Yesu Kristo ndiye jiwe la pembeni Baba. Haleluya. Niangalie Baba. Amen. Mimi huwa nawaona jiwe lile la pembeni lafungwa hapa. Ikifungwa hapa, lafungwa hapo, kamba inafungiwa hilo jiwe. Jiwe la pembeni kwa linawekwa kona na simiti cha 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 cha.
Alafu kamba inafungwa pale.
Kwanza Kabiru, kwanza Kabiru.
Kwanza kabiru kabla halijawekwa hilo jiwe, kabiru pande zote mbili, kule na huku, ndio ile maana ndio jiwe la pembeni. Unajua likikoseka hilo basi mijengo yetu hii ya matofali yetu duniani hii Kenya na duniani nzima huwa takosea mara nyingine, wengine wanajifanya wanajua sana, hawatumii kabiru, kraka inapatikana. Hili Yesu aliwekwa kabiru yake ni Baba ndiye alitumia mwenyewe.
Amen.
Yesu ndiye kabiru na Yesu si kabiru, Roho Mtakatifu ndiye kabiru anapima. Lakini yeye huyu Yesu, yeye akiwa jiwe la pembeni, Mungu ndiye aliyemuunganisha hapo pembeni, pembe ya hii nyumba, na alipima mwenyewe Baba. Baba alipima mwenyewe na kabiru yake. Kwanza alipimwa kitambo Yesu kabla hajatumwa duniani.
Amen.
Nenda ukamaliza kazi huko baada ya kufufuka.
Amen.
Lakini huku tunapimwa kabiru kule, kamba mpaka lile jiwe lina alikwaruzi kule, wala aliko nje, alijaachana, linashuka freely freely. Ama na observe wakijenga huwa naona, sikai kando.
Amen.
Mafundi wakijenga huwa niko pale.
Amen.
Kama nahitaji jiwe dogo, mimi mwenyewe naangalia, kuchukua lile lile na akiliweka hivi, mpaka wakaniita mimi ni consultant. Kule nyumbani nikienda naitwa consultant. Amen. Sasa amen. Sasa wengine tukijengwa hatujengwi na jiwe la pembeni.
Amen.
Tunakuja na tabia zetu za kule nyumbani. Niangalie kidogo zile tabia zetu za kule nyumbani, sasa tunaingia nazo katika hiyo nyumba ya wenyewe, lakini si hapa.
Amen.
Hebu angalie mwenzako, mwangalie mwenzako, mwambie najua si hapa, ni kule Moroko.
Najua si hapa, ni Moroko.
Mwambie wewe zile tabia zenu, wengine hamsemi mwanigomea, zile tabia zenu za kikwenu
Wewe zile tabia zenu, zile tabia zenu za kikwenu,
Yesu alizimaliza.
Yesu alizimaliza.
Mwambie nashukuru umepimika vizuri
Nashukuru umepimika vizuri. Amen.
na kabiru
Na kabiru. Amen.
ikilinganishwa na jiwe la pembeni ambaye ni Yesu.
Ikilinganishwa na jiwe la pembeni Ambaye ni Yesu. Amen.
Sikia nikwambie.
Amen.
Sikia nikwambie kidogo.
Amen.
Hatari ya nyumba ambayo haikujengwa na kabiru. Ukuta utaenda hivi, uje hivi.
Alafu
Alafu rudi hivi. Katikati kuna ukuta una tumutumu. There is a problem jinsi watu wanavyoenenda ndani ya makanisa. Jinsi watu wanavyoenenda ndani ya makanisa. Hebu shukuru Mungu ninakufundisha hii kwa jina la Yesu. Shukuru Mungu ninakufundisha hii kwa jina la Yesu Bwana. Haleluya. Na ndio maana hata watoto wetu wakikua, wakue wakiwa wameunganishwa vizuri na lile jiwe la pembeni. Haleluya. From Sunday school.
Yes. Amen.
Sasa akisimama hivyo huo ni ukuta. Hapa katikati kuna washirika hawakulinganishwa na jiwe la pembeni, kabiru haikutumika. Na hilo jiwe la pembeni nalo liko sawa, lakini wao wengine wamekataa.
Amen.
Hujiona mtu ni mkali hata. Yaani mtu ameokoka lakini ni mkali.
Ameokoka lakini ni muongo. Mtu ameokoka lakini ana hasira.
Amen.
Hata kumwambia Yesu alisamehe. Msamehe ile ndugu, msamehe mchungaji. Nasamehe lakini.
Sasa.
Na unajua aliyesamehe kabisa, aliyesamehewa na Yesu hana lakini. Maana Yesu alipokusamehe hakuweka lakini. Una mahanazo.
Amen.
Semeni amen Bwana.
Amen.
Kitu kidogo ni mkali mtu. Na anakatabia pia akikasirika. Kama bwana mwingine humuona kule kwa jua kali. Unajua hawa actors, wale directors anachagua hali fulani. Anamwambia wewe utakuwa ukakasirika fine. Ama ukikasirika huo ukifanya hivi. Sasa naye anakuwa na katabia. Ndio hiyo.
Amen.
Unaenendaje?
Amen. Amen.
Na hakuna siku tutasema tuna contribution. Useme sawa. Unaikosoa, unaipinga. Mbona tumejengwaje lakini? Umejengwaje mwenzetu wewe? Umejengwaje wewe mwenzetu? Hata wewe mkeo angetuambia yale mambo mnafanya, unamfanya kule nyumbani, tungeshangaa. Maana mwenendo unaanza kule nyumbani.
Amen.
Hata mabwana wengine wangetuambia vile wamama wanabihave. Nakwambia wamama wengine ni wakali. Yaani anasema I'm just surviving with my wife. It's not really life we live in. Naachia hapo.
Amen.
Bwana akusaidie.
Amen.
Taendelea.
Amen.
Taendelea.